KTN News. This is KTN News.
Simbas kuwa timu yake ipo ngangari na tayari kuchukua alama dhidi ya Kenya katika mechi ya kufuzu kombe la dunia ya ambayo itachezwa hapo kesho katika uwanja RFUEA.
Be a tough competition. We're looking forward to it. We've been here for a week now, so the guys are acclimatized. We're not scared of the altitude anymore. Yes, we're going to push them. If they want, they have to work for it. We're not going to give it to them. For us, it's about keeping our momentum that we started against Zimbabwe. Against Uganda for 30 minutes, we did very well. When we have the ball, we do our work. What we train to do, that's what we try to do. So tomorrow we need to build on that. And our discipline. If we keep our discipline and we keep the guys on the field and we can be competitive, that's what we have to do. So it's been a little bit difficult in the hotel, waking up, breakfast, then coming to train, back to the hotel again.
Kogalo wamezidisha pengo la alama 14 kati yao na Bandari ambao wanashikilia nafasi ya pili. Tukisalia na ni kwamba shirikisho la soka nchini Kenya limeanzisha mpango wa kukuza talanta za soka chipukizi nchini Kenya, mpango ambao umeng'oa nanga hii leo katika matawi yote ya FKF nchini.
We are conducting our branch under 13 and under 15 selections, which we have been playing since last year. We will select the best from under 15 for our regional final, which will be in Nyeri, Ruringo Stadium, and we'll have a team of under 15 and under 13.
Happy to say last time we had 6 regions. I'm happy to say this year all the 8 regions are taking. The guys who are going to be picked for the under 15 will go and join this current existing under 15 team in December. So we'll have the current crop and the guys who were picked before, and from there we will pick now the best of them. So we have continuity such that the guys who were picked earlier on are still there, and we are bringing in new guys. So if they prove better than what we had picked before, obviously they get replaced.
Na katika taarifa za riadha, Nicodemus Kipkirui na Joan Chelimo ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za Kisii Half Marathon ambazo ziliandaliwa leo katika kaunti ya Kisii. Kipkirui aliibuka kidedea kwenye mbio za wanaume akiandikisha muda dakika 62 sekunde 39.1 mbele ya Norbert Kigen na Emmanuel Bor, huku bingwa mtetezi Joseph Koech akimaliza katika nafasi ya 18. Upande wa kinadada, Joan Chelimo alifika kwanza kwenye utepe ndani ya dakika 72 sekunde 25.5, huku Joy Kemuma na Lydia Njeri wakichukua nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Washindi walitia kibindoni shilingi 100,000 kila mmoja.
Twende, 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 twende. Haya, pole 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 pole.
Changamoto sana ilikuwa makali, sasa ilikuwa imetuzuia kwa njia, lakini niling'ang'ana mpaka nikashinda, na sikuwa natarajia nitashinda.
The course was very tough and I'm not used to such conditions, but it has been good. I really enjoyed it.